Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nimesema msemo huu kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye leo kwa uchungu anatusimulia maisha yake yalivyoingia dosari kubwa baada ya mama yake mzazi kuanzisha mahusiano na aliyekuwa mume wake, tena baba wa mtoto wake. Ni nini kilitokea? Mama mzazi anashare penzi na binti yake. Kiukweli ni mambo yanashangaza. Kikubwa ungana nami tuweze kujua ukweli wa kisa hichi kutoka kwa binti huyu, nini kilitokea. Kisa hichi leo kinatupeleka mpaka nchi ya Kenya. Kinatukutanisha na mwanadada mmoja anafahamika kwa jina la Martha. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, Martha ana umri wa miaka 37. Martha anaanza kwa kutusimulia kisa chake. Anasema kwamba yeye ni mwanamke ambaye alibahatika kuingia kwenye ndoa, japo ndoa yake haikuwa tamu. Ni ndoa ambayo ilikuwa ya machozi, jasho na damu. Haikudumu kwa muda mrefu, ni ndoa ambayo ilidumu kwa miaka 2 tu. Lakini kwa mwaka 2007 Martha anasema hapo ndipo walipoamua kuachana na mwanaume huyu kwa sababu ndoa yake ilikuwa ni ya vipigo, mateso na manyanyaso kila kunapokucha. Lakini Martha alipoamua kuachana na mume wake na kuanzisha maisha yake mengine, hapo ndipo alipogundua ana ujauzito. Ujauzito akarudi nao nyumbani kwa mama yake, akajiuguza huko mpaka siku alipokwenda kujifungua. Lakini kwa bahati mbaya mtoto hakuweza kusurvive. Mtoto alipoteza maisha pindi tu alipozaliwa. Martha akaendeleza maisha yeye na mama yake, japo kwa mama yake hakukaa sana. Baada ya hapo, Martha anasema aliondoka akaenda kujitegemea kwa kupanga chumba sehemu nyingine na kutafuta kazi na kuendeleza maisha mengine na ni mapya kabisa. Na hiyo ilikuwa mwaka 2013 Martha alipoamua kuanza kujitegemea baada ya kutoka kwa mama yake. Lakini ilipofika mwaka 2020, Martha anasimulia kwa uoga, anasema kwamba siku moja alipokea simu kutoka kwa mama yake. Mama yake alikuwa akiomba msaada kwa binti yake, anaomba amsaidie kwa kipigo ambacho anakipata. Lakini alipoulizwa ni nani anayekupiga, mama alisema aliyekuwa mume wako ananipiga sana, naomba uje unisaidie. Ni taarifa ambayo ilimshtua kidogo Martha, ila akawa na maswali na akataka kujua kwa nini aliyekuwa mume wake, baba wa mtoto wake, leo anampiga mama yake, nini kimetokea? Hapo Martha akatoka mbio akampitia mama yake mdogo moja kwa moja hadi sehemu aliyopo mama yake. Lakini walipofika pale hakuna aliamini. Walimkuta mume aliyekuwa wa Martha ametoka kumpiga mama yake Martha. Walipomuuliza imekuwaje na ni nini kimetokea mpaka unaanza kumpiga mama yangu, mwanaume huyu alijibu tena kwa kujigamba, huku bado akiwa na hasira. Alisema kwamba kwani kuna ubaya gani mimi kumpiga mke wangu? Hii ni sentensi ambayo iliwashtua akiwemo Martha. Alishikwa na butwa, akashangaa, hivi imekuwaje? Ina maana mama yangu ana mahusiano na aliyekuwa mume wangu? Kiukweli ni maswali ambayo kwa haraka haraka yaligonga kichwa cha Martha na majibu hayakupatikana kwa wakati huo. Lakini alipoulizwa akasema ni kweli wana mahusiano takriban kwa miaka 15. Ni jambo la kushangaza na kustaajabisha. Martha hakuwa na la kusema, alibaki kushangaa na kujiuliza maswali. Inawezekanaje mama yake mzazi kuanzisha mahusiano na aliyekuwa mume wake wa ndoa, tena si mume wake tu, bali ni baba wa mtoto wake, japo mtoto alishaiaga dunia. Kukawa hakuna jinsi, hakuna namna, na mambo haya yameshatokea, japo mama aliomba msamaha sana kwa sababu tu ni tamaa ya mwili, ndio maana akaamua kuanzisha mahusiano na aliyekuwa mume wa mtoto wake. Martha anasema kwamba hakuwa na la kufanya kwa sababu hawa ni watu wazima sasa, walikubaliana wao wenyewe na hakuna mtu aliyemfosi mwenzie. Tena ukipiga hesabu kwa miaka 15 ni jambo la ajabu kweli kweli. Basi Martha anasema kwamba alitangaza msamaha kwa mama yake. Lakini hadi hivi leo Martha anapotusimulia kisa hichi anasema kwamba hana maelewano mazuri, hana mahusiano kabisa na mama yake, kila mtu ameshika hamsini zake. Kuna wakati kuna maswali unaweza ukajiuliza.
Ujasiri mama huyu aliupata wapi? Kama kweli ni mzazi aliyemlea mtoto wake na aliyemweka tumboni kwa miezi 9, inawezekanaje naye aingie tamaa kwa mwanaume aliyekuwa wa mtoto wake? Kisa chetu kinatuambia na kinatupa stori kiufupi juu ya maisha ya Martha pamoja na mama yake, kwamba kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 Martha hajalelewa kabisa na mama yake. Martha amelelewa na bibi yake, na yote hii kutokana tu na mama yake kuwa bize na michakato ya fedha nje ya Kenya kwenda nchi mbalimbali akitafuta kazi na akitafuta riziki, na hiyo ikamfanya mama Martha ashindwe kumlea mtoto wake vizuri, na ndio maana Martha alikosa mapenzi ya mama. Upendo wa mama na mtoto haukuwepo kwa ule ambao tumeuzoea. Labda hiyo ndo sababu kubwa iliyomfanya mama Martha kumtamani mume aliyekuwa wa mtoto wake. Hichi ndicho kisa ambacho kinamhusisha Martha. Kila akikumbuka jambo hili anaumia sana moyo. Si kwamba inamuuma kwa mume wake, hapana, inamuuma kwa kitendo cha mama yake. Na wakati fulani Martha anasema kwamba yawezekana kipindi ambacho ndoa yake inasumbua, ina shida, ndio maana mama yake alikuwa hatoi msaada wowote ule. Japo alikuwa anashirikishwa kila jambo, lakini mama alikuwa haonyeshi ushirikiano. Labda naye alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano na mume wake. Hakika dunia ina mambo. Una lipi la kusema sasa wewe uliyesikiliza na kutazama kisa hichi? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini ni kuombe tu, kama unahitaji kuwa mwanafamilia, basi usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo, tunapokutana kwenye visa na mikasa na mambo mbalimbali yanayokuta watu kwenye maisha yao. Asante.